Mimi ni mtu wa one term. Opposition leader one term. Mr. Speaker, mimi nataka niongeleshe huyu mama wa Tanzania. Huyu mama inaonekana ako na kutu, itabidi nimtembelee. Nikishamtoa kutu ndiye atakuwa na akili ya kufikiria. Kwa sababu sisi hapa Kenya tumewe Mama Suluhu Hassan ako na kutu mingi ya miaka 4. Mr. Speaker, hapa Kenya kuna Watanzania wengi sana wanafanya biashara hapa Kenya, wengi sana hapa Kenya. Watanzania ni kama wako Europe. Wamasai wanatuuzia hapa mishipa wanatoka Tanzania. Hizi vitu ambayo nimevaa kwa mkono nimeuziwa na Masai kutoka Tanzania. Mr. Speaker, sisi kama nchi yetu ya Kenya, huyu mama akianza kusema ati anawekea roadblock wa Kenya kule wasifanye biashara kule, nayo pia kuja zoe wale Matanzania viwete wote arudishe kule. Kenya sisi hatuna kiwete. Kenya hatuna kiwete. Ukienda hapa town OTC, viwete wengi ni Watanzania wamejaa huko. Alafu anasema ati Wakenya wale wako huko Tanzania warudishwe. Ukirudisha pap, pia sisi tunasanya viwete pap na kurudishia. Kila mtu akae kwa nyumba ya mama yake. Sisi afadhali tunatembea tukikuja huko. Wewe unaweka kwa lori, unachukua lori ambayo imebeba mahindi na maharagwe, unapanga juu viwete unatuletea hapa Tanzania. Ukirudisha Wakenya venye umesema, pia sisi tunabeba viwete wako na mimi ndo nitakuja. Nikishaleta wewe viwete na kutoa kutu narudi hapa Kenya. Hapana cheza na Wakenya wewe. Hapana cheza na Wakenya. Wakenya wamesoma na nisipo kutoa kutu one on one nitakutoa kutu online. Wakenya wamesoma sana. Heshimu Wakenya. Mr. Speaker, kunyongwa na nani? Mr. Speaker, Mr. Speaker, kuna mtu hapa ame